Atafuatia Mheshimiwa Abubakari Damian Asenga.
Nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa fursa ya kuchangia bajeti ya wizara hii ya uchukuzi. Nami napenda kuanza kwa kumpongeza sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uwekezaji mkubwa wa tija ambao umefanyika kwenye wizara hii, kwenye sekta hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kurejea tarehe 17 Novemba mwaka 2022 niliomba serikali ichukulie kwa uzito mkubwa swala la uboreshaji wa airport yetu ya Bukoba mjini, ikiwemo na kutujengea airport mpya ya Omukajunguti. Mheshimiwa Mwenyekiti, mnamo tarehe 19 Novemba mwaka huo huo 2022 serikali ilikiri kwamba airport yetu ya Bukoba mjini ina mapungufu na itafanya uwekezaji kwa ajili ya kuboresha pamoja na kuanza taratibu za kujenga airport mpya ya Omukajunguti. Mheshimiwa Mwenyekiti, tarehe 24 mwezi wa 6 mwaka 2023, kwa maana mwaka jana, nilisimama hapa bungeni nikikumbushia lini airport yetu ya Bukoba mjini itajengewa control tower, jambo ambalo nilipata ahadi kutoka serikali kwamba itafanya, lakini kwa bahati mbaya kwenye bajeti ya 2023/24 haikufanyika hivyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, halikadhalika tarehe 6 mwezi wa pili mwaka huu 2024 nilikumbushia tena hapa bungeni kupata uhakika kutoka kwa serikali ni lini serikali itaanza mpango wa kutujengea airport mpya Omukajunguti iliyopo wilayani Misenyi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tarehe 15 mwezi huu mwaka 2024 kupitia ripoti ya CAG alikiri yeye mwenyewe kupitia tafiti aliyoifanya kwamba airport yetu ya Bukoba mjini inahitaji uboreshaji wa haraka kwa sababu ndege zinazotua Bukoba rubani anapata maelekezo kwa kutumia simu kupitia control tower ya Mwanza na sio Bukoba, jambo ambalo ni kinyume na sheria na kuhatarisha maisha ya abiria. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kipekee sana naomba sana niishukuru serikali chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri Profesa Mbarawa, Mheshimiwa Naibu Waziri Kihenzile pamoja na mkurugenzi mtendaji wa mamlaka ya masuala ya ndege TAA kaka yangu Musa kwa kazi kubwa ambayo amefanya na kwa ushirikiano mkubwa ambao ameendelea kunipa kipindi chote hichi tokea tarehe 17 mwezi wa 11 2022 mpaka hii leo ambapo nimekuwa nikiendelea kufuatilia uboreshaji wa airport yetu ya Bukoba mjini. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa furaha kubwa sana nimefarijika kuona katika bajeti hii ya mwaka 2024/25 airport yetu ya Bukoba mjini inakwenda kufanyiwa uboreshaji, na kupitia katika kuboresha huko tunakwenda kujengewa control tower airport ya Bukoba mjini. Halikadhalika tunakwenda kuwekewa taa za kuongoza ndege airport yetu ya Bukoba mjini kwa maana airport ground lights AGL, lakini vile vile tunakwenda kuwekewa vifaa ambavyo vitamwezesha na kumuongoza rubani kuweza kutua katika airport yetu kwa maana ya instrument landing system. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya wananchi wa Bukoba pamoja na mkoa mzima wa Kagera, napenda kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kuona namna ambavyo serikali yetu sikivu chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan inapokea maoni ya wabunge na inayafanyia kazi, kama ambavyo tunaona sasa kwenye bajeti ya 2024/25 jambo hili linakwenda kufanyiwa kazi na airport yetu inakwenda kuboreshwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kupitia uamuzi huo na namna ambavyo serikali inafanyia kazi mawazo yetu wabunge, inatupa sisi kama wabunge nguvu na inatupa nguvu na kutuwezesha kuendelea kuishauri serikali kwa tija kwa maslahi mapana ya maendeleo ya maeneo yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na pongezi hizi, naomba pia kuishukuru sana serikali. Nimeona katika taarifa hii ya bajeti ya wizara kwamba wizara imetenga bajeti kwa ajili ya kufanya tathmini katika eneo la kujenga airport ya Omukajunguti katika bajeti ya mwaka 2024/25. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nimuombe sana Mheshimiwa Profesa Mbarawa atakapohitimisha hoja yake atueleze bayana hii bajeti iliyotengwa ni kwa ajili ya tathmini tu au tathmini pamoja na kuanza mchakato wa kulipa fidia. Maana miaka iliyopita tayari airport ilishafanywa tathmini na bajeti ilishajulikana kwamba ni takriban bilioni 9 za fidia. Hivyo nimwombe sana Mheshimiwa Profesa Mbarawa atakapohitimisha hoja yake atueleze kinagaubaga nini kinakwenda kufanyika kuhusu airport mpya, maana mkoa wetu wa Kagera unaweza kuwa economic hub kwa ajili ya Afrika Mashariki.
Asante.
Mheshimiwa Mwenyekiti, asante.
Asante sana. Asante sana. Sasa namwita Mheshimiwa Abubakari